Yes, katika soka tayari rekodi imewekwa kwake Cristiano Ronaldo. Utakumbuka pressure ilikuwa ni kubwa zaidi ya mchezo, uwepo wa Goats of the World wawili ambao ni Lionel Messi ambaye alibahatika kufunga hat-trick baadaye magoli mawili katika historia ya soka duniani. Sasa CR7 ni mchezaji pekee aliyefunga katika michuano sita mfululizo ya kombe la dunia. Historia ameiweka. Cristiano Ronaldo ameandika ukurasa mpya kwenye historia yake ya soka baada ya kuwa mchezaji wa kwanza kuwahi kufunga mabao kwenye matoleo sita tofauti ya kombe la dunia. Nahodha huyo wa Portugal aliyeweka rekodi hiyo kwenye mchezo wa kundi K dhidi ya Uzbekistan mjini Houston baada ya kufunga bao lake la mapema lililoipa Portugal uongozi ndani ya dakika za mwanzo za mchezo. Rekodi hii inamuweka Ronaldo kwenye nafasi ya kipekee zaidi kwenye historia ya kombe la dunia. Alianza kufunga kwenye michuano hiyo mwaka 2006 nchini Ujerumani, kisha akaendelea kufunga kwenye mitoleo la 2010, 2014, 2018, 2022 na sasa 2026. Akiwa na umri wa miaka 41, Ronaldo amekuwa mfano wa nadra wa mchezaji aliyeweza kudumu kwenye kiwango cha juu kwa zaidi ya miongo miwili. Imagine mchezaji ana umri wa miaka 40 lakini the same punch, the same energy, the same pressure, anazidi kufanya makubwa huku akiendelea kuwa sehemu muhimu ya timu yake ya taifa. Bao hilo limekuja baada ya mjadala mkubwa kuhusu nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza cha Ureno. Katika mchezo wa kwanza dhidi ya DRC Congo, Ronaldo alikosolewa kwa kutokuwa na mchango mkubwa, huku baadhi ya wachambuzi wakidai kuwa Ureno ilihitaji kasi na nguvu mpya kwenye safu ya ushambuliaji. Licha ya kucheza mechi zote tano za Argentina chini ya meneja Diego Maradona na kupiga mashuti 29, Lionel Messi alishindwa kupata hata bao moja katika michuano ya kombe la dunia la mwaka 2010 kabla ya timu hiyo kutolewa katika robo fainali. Hili linasalia kuwa toleo pekee la kombe la dunia la mchezaji Lionel Messi ambalo alitoka kapa bila hata bao moja. Imagine, na jambo linalomuweka nyuma katika rekodi ya Ronaldo aliyoiweka leo jana baada ya kufunga mabao mawili katika mchezo ambao uliisha 5-0. Mpaka sasa Ronaldo na mpaka sasa utakumbuka zaidi Cristiano Ronaldo anaendelea kuwa miongoni mwa wachezaji hatari zaidi duniani karne ya 21 kuwahi kutokea. Mpaka sasa amebakiza magoli 25 kufikisha magoli 1000 na anataka andike rekodi hiyo ndani ya muda, na amesema kuwa akimaliza hivyo huenda akastaafu soka. Imagine, ndio kitu ambacho kimeweza kuchukua nafasi kubwa kwenye upande wa michezo. Sasa tofauti ya rekodi ambazo zipo, Ronaldo ana consistency ya kufunga kombe la dunia toka mwaka 2010 mpaka 2026. Lionel Messi alivyoshiriki kombe la dunia mwaka 2010 akupata goli hata moja, ila Cristiano Ronaldo aliweza kuingia nyavuni mara kadhaa. Hiyo ndo rekodi pekee ambayo mpaka sasa inazidi kuwatenganisha na kuwatofautisha. Yes, this is Mile Media TZ. Tunahakikisha kuwa unazidi kupata habari kutoka ndani na nje mipaka ya Tanzania. Sisi ni wewe na wewe ni sisi. Cha msingi make sure kwamba unabonyeza alama ya kengele kwa maana ya kusubscribe, utazidi kuwa wa kwanza kupata stori zetu kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Big time.